Nchi yetu sasa hivi ina viongozi wa dini maarufu kweli, lakini si kwa neno la Mungu. Maarufu kweli, lakini si kwa kazi ya uponyaji kama walivyofanya mitume. Hao mimi Makonda mwana wa Mungu ninawatangaza ni maaskofu feki, ni wachungaji feki, ni manabii feki, ni mamitume feki. Tunazo kanuni tulizofundishwa kwa neno la Mungu. Apostle Yakobo alikamatwa akachinjwa. Kanisa likapata taarifa, Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba. Kama na sisi viongozi wa kanisa wanatafuta majibu kwa watu wa dunia, tumepotea. Nasema kwa ujasiri mkubwa kabisa, kwa sababu huku tumeitwa wengi. Usione kwa sababu unakola ukafikiri umeitwa peke yako. Elia hakuwahi kuwa nabii. Bible haimtamki kama nabii, imemtamka kama mtu aliyejawa na neno la nani? La Mungu. Lakini alisimama akasema, nimetamka. Leo kanisa nalo linahoji, linataka majibu kwa watu wa dunia. Mfalme Nebukadneza kaota ndoto, kaita watu wote, akachomoka mwanaume mmoja kutoka gerezani anaitwa Yusufu. Akaja akamwambia, miaka 7 ya neema, miaka 7 ya njaa, sasa tunza chakula, weka akiba, hali mbaya inakuja. Mfalme akasema, nipate wapi mtu wa roho ya aina hii? Alimtafuta kwenye kanisa, na Yusufu akasimama kama waziri mkuu. Wako wapi leo watumishi, viongozi wa kiroho wenye majibu ya maswali ya taifa la Tanzania? Taifa lina maswali, halina majibu. Viongozi wa dini nao wanauliza maswali. Yuko wapi Mungu wenu? Wafalme tunawasoma kwenye maandiko walikuwa wanawatafuta, wanaenda kwa nabii. Iko habari ya yule walipoteza farasi, wakaambia yuko mtu mwenye roho ya utambuzi. Wakaenda wakaambiwa farasi mwenyewe yuko hapo tu, lakini nyinyi mlitakiwa mpite njia hii, mpite njia hii, mmekosea. Wakapewa maelekezo, wakarudi. Wako wapi watumishi wenye majibu ya maswali ya taifa letu? Tumebaki na waganga njaa tu. Kama Yusufu aliona miaka 7 ya chakula, miaka 7 ya njaa, leo hii tulitakiwa tuambiwe baada ya miaka 10 ijayo. Paulo anasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko wa mwanzo. Anafika hatua anatuonea wivu ya kwamba nakionea wivu kizazi hicho. Oh my God. Yaani kofia hukuwa mkoa, mimi kuna wakati nawazaga Mungu wangu wewe. Sio ningechomoka kidogo nikakaa huku kwanza tuhangaike na neno. Na watu wamekuwa waoga. Leo hii tunafundishwa kanuni hapa. Tunapokea muujiza. Lakini viongozi wengine unajiuliza, Mungu wangu wewe, umeitwa na nani? Aliyekuita ndio huyo. Yaani mimi leo hii nimeteuliwa na Samia jamani. Kanipa ukuu wa mkoa.
Eti kutwa na msimulia Mbowe. Mimi si wa kufukuzwa kazi jamani. Kwa nini bosi wako ni nani? Si Samia? Umeteuliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wapi? Kutwa. Unajua hali, unajua. Hivi wewe. Ninamuomba Mungu aishie. Kila kiongozi aliyevaa kofia ya dini na hajaitwa na Mungu, ninamfuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Haiwezekani hutuambie habari za mbinguni, hutuambie habari za vyama na demokrasia. Kwanza hii Biblia mnaisoma nyinyi, Yesu mwenyewe hivi Mungu ana demokrasia? Si angemwacha shetani akae naye basi ili atoe maoni ya kuendesha ibada mbinguni. Ah, come on. Nimepewa nitoe salamu ndio zenyewe hizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka, juzi nilibarikiwa sana na mufti. Mufti kwenye maulidi alikuwa Geita nafikiri, akawafundisha Waislamu mambo yanapotokea, namna ambavyo Mtume alivyoelekeza tuwe. Nikajiuliza mimi wa kwetu wakina nani wanaotuambia mambo yakitokea hivi tuwe hivi? Na wao wako busy vile vile yanavyotokea ndio naona waenda hivyo hivyo. Yanatokea nao wanaenda. Jamani. Narudia tena. Narudia tena. Nimesimama kwenye madhabahu. Na wala wasimchukie baba Bulldozer Mwamposa. Wasiseme ameenda kusemea kwa nani? Kifua ninacho. Nina uwezo wa kuchanganya makamasi na machozi nikiwa napiga magoti kumlilia Mungu kwa ajili ya Tanzania. Mimi ni zao la maombi na wala sioni aibu. Apostol ananifahamu nikiwa chuoni, na wengi walitegemea kuniona nikiwa mchungaji. Nikasema wengine tumeitwa tu, tunampenda Mungu huku tuliko, na Mungu wetu atafanya nini? Kwani watu wa Arusha si mnamuona Mungu? Kuna manyanyaso. Sasa nimalizie, tumuombee Daktari Samia, kwa kuwa inawezekana nakutana na watu wengine. Mimi nimesema Wakristo kwa sababu kule na ujasiri nako. Si wote tunasoma Biblia? Na siku akitaka tufanye mdahalo wa Biblia, maandiko yanatakaje? Maandiko yanataka maisha ya Mkristo yaweje? Mkristo akiwa na changamoto, maandiko yanataka tuishi vipi? Je, hayo wanayosema yako kwenye maandiko? Watakwambia tumepewa mamlaka ya kuonya. Fanya kazi ya aliyekuita, nawe utabarikiwa. Mungu awabariki sana. Tunaamini ya kwamba mkoa wetu utaendelea kubarikiwa na mtumishi wa Mungu. Mwaka huu Mungu akipenda, tunataka tufanye maombi kwenye huu mkoa. Tunataka tujenge madhabahu kwenye huu mkoa. Tena hatuijengi usiku, nataka tuijenge mchana peupe. Watu waone tukitembea barabarani tunanena, tunamwaga, kama ni udongo tunao, kama ni chumvi kwa ajili ya kung'oa mapooza na maharibifu na kupanda chumvi ili tuvune kile kilichotakiwa, tutafanya. Hatutamwonea aibu Yesu wetu. Hatutafanya kwa kujificha. Tutafanya kila ambacho Mungu. Kwa hiyo mtumishi Mwamposa na mwalika, ninao maaskofu hapa Arusha, nimeshaanza kuongea nao. Tutafanya wainjilisti na waumini wote, tutajenga madhabahu ya Mungu. Hatutaki tena ajali Arusha inayoua watoto wetu. Hatutaki tena vijana wetu kuharibika na matumizi ya madawa ya kulevya. Tunataka madini, uvuvi na ni ufugaji, kilimo, kila aina ya utalii, Ulete matunda kwenye maisha ya mwananchi mmoja mmoja. Asanteni sana na Mungu wangu awabariki.
Barikiwe sana. Basi kabla hajaondoka hapa, Mheshimiwa.